Dhambi zinazowafanya watu wengi wawe kwenye mazingira magumu ambayo huenda hawakutegemea kuwa kwayo. Dhambi ambazo zimewafanya watu wengi kubaki mateka, zimewafanya hao watu kuzidi kushindwa kuwa imara katika ile misingi na ule hali ya kitakatifu katika kumcha Bwana na kumtegemea Mungu kwenye maisha yao. So vitu vyote ambavyo vinakufanya wewe ushindwe kupatana na Mungu na kuelewana na Mungu ni kitu kinachoitwa dhambi. Na hizi dhambi ndio dhambi ambazo zinahusika kwa ajili ya kuyakamata maisha ya watu, kuwafanya watu washindwe kuwa imara na kusimama kuzidi kuwa imara zaidi mbele za Mungu. So natamani leo tukashughulike na hizi dhambi na tuweze namna gani ya kuweza kujua namna gani ya kuweza kutoka kwenye hizi dhambi ambazo zinatusumbua. Amen. So nitaomba sana unisikize kwa umakini wa viwango visivyokuwa vya kawaida. Huenda dhambi inayokusumbua ni uzinzi. Huenda dhambi inayokusumbua ni unywaji wa pombe. Huenda dhambi inayokusumbua ni ulevi, ni uvutaji wa bangi na sigara. Huenda dhambi itakuwa inakusumbua ni umbea na unafiki. Zote ni dhambi. Sasa hii dhambi haitaki kukaa ndani yako na kuendelea kukusumbua. Haitaki kupata nafasi zaidi kwenye maisha yako. Na hapa watu wengi wameshindwa kujua ya kwamba wanaishi kwenye maisha ya historia isiyokuwa ya kwao. Dhambi inaweza kubadilisha historia nzima ya maisha yako, na akawa ni maisha ya taabu baada ya raha. Yaani baada ya kuwa maisha ya raha inakuwa ni maisha ya taabu na dhiki.